Profesa Manyanya. Mzee Nyaji.
Fresh ndugu yangu.
You good?
I'm good.
Ukiangalia Matilda hivi unamuonaje na kwa zile sini zako?
Matilda chombo. Wewe kwanza unamuonaje? Unaangalia kwa wasiwasi.
Mtu hebu mwite kama unavyomuitaga.
Eh?
Mwite kama unavyomuitaga pale kwenye scene zile.
Ninavyomhitaji.
Unavyomuita ni kitaalam kimapenzi.
Ah. Kwani mimi namhitaji? Mbona sawa. Mimi nafikiri mimi namfanyiaga sana matendo mazuri.
Majina mengi yanaitwa.
Namuitaga sweetheart, namuitaga my love, namuitaga mommy. Yes.
Katika majina yote akiwa anakuitaga kwenye zile scene, lipi wewe unalivutia zaidi, yani akiwa unakuwa una feel yani hata ile kiushikaji kwamba unalipenda zaidi?
My love.
Oh. Nice. Kuna scene moja watu wengi walikuwa wanaipenda ile ambayo anakuuliza kuhusu ndimu. Kaka, muone ukafikiria. Kiuhalisia unatamani upate mwanamke design hiyo.
Of course, Mati ana chachu za mwanamke kabisa ambazo amekuwa akizionyesha katika sini nyingi ambazo akizicheza. Na si mimi tu. Nafikiri mwanaume yote pia anavutiwa na baadhi ya chachu alizokuwa nazo kwa sababu zinaenda kumpa ukamilifu ambao mwanaume wengi by nature tunakuwa hatuna. Kacheza uwanamke sana. Nafikiri ndio maana amekuwa na kivutio kikubwa.
Sema watu wengi hawajapenda mwishoni ulivyomfanyia mtoto watu, kajitahidi kukupikia, kukuuliza, anakuomba mpaka msamaha, wapi bwana wewe?
Wewe acha tu. Mimi mwenyewe hujui jinsi ilivyonichukua, lakini hatuna namna.
Sema pale inaonekana muuni upo kwa wife lakini akili unatamani utoke uende.
Nafikiri ushaniona hicho eh? Nimezama. Yaani kiufupi kuna namna nimezama sana. Kwa hiyo hata kama kichwa kinaelea lakini mwili wote bado uko ndani. Yeah.
Okay. Matilda, ukipata mumewe, do you think utafanya kama ambavyo ulikuwa unaigiza ama utafanya zaidi ya vile?
Nitafanya hivyo hivyo kama anavyoigiza.
Au utazidisha kidogo?
Hamna cha kuzidisha pale. Kila kitu nimemaliza.
Zidisha kidogo.
Hamna.
Wewe ni mtoto Tanga?
Oh, hapana.
Wapi?
Morogoro.
Mluguru.
Mhm.
Usije kukutana Mluguru mweupe chombo kama hivi. Ile kawaida kawaida Mluguru mweupe.
Wachache. Yaani hiki kuna namna fulani kimemix hivi. Sio pure. Kuna namna kimemix hivi. Ukikutana nacho haraka haraka unaweza kusema sio cha hapa.
Kama kisauti fulani hivi afu kinakataa.
Ui, jamani.
Hapo sasa.
Sema wa moto.
Sana.
Ni Mluguru pia kweli wewe? Hauna Mwarabu Pemba kwa mbali babu bibi.
Mama yangu mimi ni Matumbi. Matumbi wa Kilwa huko. Kwa hiyo nahisi sababu huko mama yangu ndo wana mambo mambo yao.
Weupe weupe.
Lakini pia tunazo hizi rangi Tanzania.
Ya upe upe. Eti.
Tunazo. Tunazo sana. Kwa hiyo
Lakini sio kwa Waluguru.
wapo. Kwani Waarabu wazungu hawajapita Morogoro? Wamepita pita kidogo. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida.
Kuna sini moja niliona Bichu aliiposti ile ambayo unamkumbatia unamvuta ile. Ile vipi ile ilikuwa ya moto?
Kiukweli ni moja kati ya sini ngumu. Anacheka mwenyewe anajua. Ni moja kati ya sini ngumu sana kwake. Kwa sababu kile kitendo kilimshtukiza, ingawaje sini alikuwa anaijua. Lakini ule mvuto kumkamata vile kilimshtua kwa sababu hakutegemea kama ingetokea vile. Ndio maana unaona kama ilitengeneza hamaki, lakini yeah, ilikuwa sini nzuri by the way.
Ila sema kama una mahusiano ile bibi anaweza akamind.
Kawaida lazima pia muelewa, sio kila ambacho kinafanyika kwenye sanaa kiko hivyo.
Okay. Ile ikikuletea shida kwa shemeji
Shida zipo ila ndio hivyo.
au jimbo liko wazi? Sababu ukisema jimbo liko wazi, kuna post ulipost hivi karibuni.
Ah,
Au hatuna haja ya kuizungumzia, watu wako follow wakajionee. Sika comment pale, comment nyingi. Ilileta shida kuleta shida ile clip.
Clip gani nimeposti?
Ile ambayo anakuvuta manyanya hivi kwenye kochi. Unastuka yani kama romantic fulani hivi afu inakataa ni.
Aliposti boss wetu lakini mimi sikuiposti, lakini jimbo aliko wazi.
Jimbo lina
Aliko wazi. Linamgombea.
akumind sasa shemeji.
Ana mind ila ndio hivyo kazi, sasa tutafanyaje? Lazima tu aelewe.
Kuna namna watu shemeji anatamani kuja location kwa na shoot.
Hamna.
Okay. Sawa. Unapomwona hivi Manyanya, do you think unatamani kupata mwanaume kama Manyanya sasa kiuhalisia? Mwanaume fulani hivi ana maneno, ukiongea na ex wako anza kwambia kitaalamu, ukianza kuongea na ex wako, unajua unafanya mimi nihisi vipi? Unatamani kupata mwanaume kama wewe mwenye mwana falsafa.
Hamna, ila tu napenda anavyoigiza.
Ila kupata mwanaume mwenye sifa kama zake hutaki.
Ah, sitaki. Itaniletea shida.
Kwa nini?
Italeta shida. Wewe muda wote unasemwa.
Ana nguvu. Okay. Sawa. Tamisho cha kumalizia kwako Manyanya.
Cha mwisho ni kwa mashabiki zetu, labda tunawapenda sana, tunashukuru kwa support ambayo wametuonesha tangu mwanzo mpaka sasa hivi. Tuwaahidi tu pia vitu vizuri vinaendelea kuja, dunia bado ndo kama inaanza, waendelee kusubiri, vizuri vinakuja. Kingine pia napatikana kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram manyanya_doti, lakini TikTok pia unaweza ukanipata kwa manyanya__. Nawapenda sana.
Okay, sawa. Matilda.
Mimi nawapenda sana, muendelee kutufuatilia. Instagram natumia matilda_tz, mkanifollow.
Okay. Sawa, Manyanya, ningetamani umsifie mchepuko wako hata kwa Kiingereza kwa maneno machache.
Kwa maneno machache,
Sababu ulikuwa unamfundisha na nilishe meji yako Kiingereza.
shemeji yangu.
Kwenye ile tangazo. Ingia tu, ingia.
Kwa nimsifie.
Haya, msifie. Sogea huko kidogo, wife naye yupo wife.
Sasa mtakaleta ugomvi hapa.
Wife, sogea huko.
Unataka ulete nini? Masikuelewi.
Hebu msifie kidogo hapo.
Sasa nimsifie nyumba ndogo wakati boss kashakuja hapa.
Okay.
Unatafutia nini tena? Okay.
Chochote kile cha kuambia. Kwa kumsifia kwa sababu watu wana wish pengine kuona hapa na watu wameona hivi, nafikiri comment zitakuwa nyingi sana.
Yeah, actually kwanza vyote vyombo. Hilo jicho sasa. Vyote vyombo. You know that wana rangi nzuri za mvuto ambazo nafikiri mimi ni ugonjwa wangu. Ukiniangalia vizuri unaweza kujua manyanya ugonjwa wake uko wapi. Color sometimes. They all white, they all cute.
Wote ni weupe. Sema sasa kuna tofauti. Nyama nyingi.
Asa nyama sio issue, mimi siangalii nyama. Stuff mishikaki. What I'm looking for is the cuteness. They all cute, they all beaut. Na kaugonjwa kidogo na tufupi ufupi kama unavyotuona hivi. Amazing. Yeah.
Okay. Sawa, mimi nawashukuru bwana. Vai, ukiwenza unaweza kiuhalisia katika maisha.
Mimi hata siwezi hiyo vita jamani, hapana.
Ni ya moto eh? Okay. Sawa, mimi nawashukuru. Nataka tu uyapie nini watu waone nini, kapo nini basi.
Asante sana. Nashukuru. Nashukuru sana mashabiki zetu, tunawapenda.